Muswada wa Sheria ya Bodi ya Kitaalamu ya Walimu Tanzania wa mwaka 2018, The Teachers Professional Board Bill 2018, ukurasa wa 4, kifungu cha kwanza.
Kifungu hichi kinafikiwa.
Kifungu cha pili,
Kifungu hichi kinafikiwa.
kifungu cha tatu kina marekebisho ya Mheshimiwa Susan Lyimo na serikali.
Mheshimiwa Susan.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye clause 3 nimeleta marekebisho ya kuongeza interpretation ya a professional teacher ambayo ukiangalia kwenye 5.1 inasema kwamba a chairman who shall be appointed by the minister from amongst registered senior professional teachers. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi hoja yangu ilikuwa ni kwamba ni lazima kama serikali itaona inafaa, na mimi nadhani inafaa, kwamba tuwe na definition ya huyu mtu, na actually nilikuwa nadhani pia na qualifications zake, lakini walau tujue huyu mtu ni nani. Na mimi nikasema kwamba huyu mtu sasa sifa zake, walau kwa sifa hiyo moja, huyu mtu awe a professional teacher who has to mean a professional teacher who has practiced teaching for not less than 10 years. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa pendekezo langu kwamba hii iwekwe kwenye interpretation ili sasa huyu chairman wa hiyo board awe na kigezo hicho, kwa sababu anaenda kushughulikia walimu, na kwa maana hiyo awe seniority iwe walau ina kiwango cha miaka aliyewahi kufanya kazi.
Asante serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tumefikiria sana kuhusu pendekezo la Mheshimiwa Susan Lyimo, lakini tumeona tubakie na definition tulionayo kwa sababu tayari kwenye utumishi wa umma tuna madaraja ya walimu. Kwa hiyo leo hii tukianza kutengeneza kwa sheria hii kategori mpya ya mwalimu ambaye anafahamika kwamba ana uzoefu wa miaka fulani, maana yake tayari tumetengeneza daraja ambalo tayari lipo. Kwa hiyo ndio maana sisi tunapendekeza kwamba libakie kama ilivyo sasa.
Mheshimiwa Susan.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sikubaliani na wazo la waziri au la serikali kwa sababu bodi hii pamoja na mambo mengine ni kitu kipya kabisa ambacho kinaleta sekta nyingine ya walimu ambao pia wanatoka kwenye private. Na kama madaraja yako, tunaposema hiyo seniority mnamaanisha kitu gani? Kwa nini tusiweke kwamba huyu mtu, haiwezekani ukasema tu senior. Mtu anaweza akawa amefanya kazi miaka mitatu minne akawa ni senior, anaweza akawa amefanya, kwa hiyo tukasema walau kuwa na hiyo limitation 10 years experience, huyu ndio ni senior. Kwa hiyo whether anatoka kwenye public, whether anatoka kwenye private. Maana yake unavyosema hivyo, maana yake ni kwamba unataka kuhakikishia kwamba hamwezi kumpa mtu wa private kwa sababu hajatoka kwenye public sector, na hii sio sawa sawa.
Mheshimiwa AG.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nirudie kusema kwamba msimamo wa serikali tunapendekeza ubaki huo huo kwa sababu kipindi cha kufundisha miaka 5, 10, 15 na kadhalika, huo ni uzoefu na huo hauqualify professionalism. Professionalism ya mwalimu inatokana na training. Amepata professional training. Kwa hiyo kipindi cha mwaka mmoja, miwili, mitatu, hiyo inaitwa uzoefu, na hatupendi kuchanganya uzoefu na professionalism. Asante.
Mheshimiwa Susan, funga hoja yako.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napata tabu kidogo. Uzoefu manake ni nini? La seniority manake ni nini? Kwa sababu mimi naamini huwezi kuwa senior kama hujawa na experience, yani hujafanya kazi, yani huwezi ukaingia leo kazini halafu ukawa senior. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimeshindwa kumuelewa AG kwamba unapata seniority from what? Lazima upate seniority kwa kuwa umeshakaa ofisini au umeshafanya ile kitu kwa muda fulani, na hiyo ndio experience. Hamna mtu, yani ndio sababu kuna junior na senior. Haiwezekani mtu amefanya kazi miaka 3 ukasema huyu ni senior kuliko aliyefanya kazi miaka, kwa sababu kama ni profession, hawa wote lazima wawe nayo profession ya ualimu.
Kwa hiyo swala la uzoefu ni muhimu na seniority ni muhimu. Kwa hiyo anachosema AG mimi nadhani anatuchanganya. Huwezi kuwa senior kama, kwa sababu shughuli ni hiyo hiyo ya ualimu ya taaluma ndio huyu mtu anaipata, lakini kinachomuongezea sifa ni ule usenior wake kwenye hiyo kazi. Sasa kama sio experience, mimi nashindwa kuelewa. Kwa hiyo naomba tujadili, kama bado serikali haitajibu, naomba nitoe hoja tujadili ili ilionekane wazi seniority ni ina tofauti gani na mtu kuwa na experience. Yaani hiyo seniority inatokana na kitu gani? Asante, kwa sababu wote watakuwa na hiyo taaluma, ni wataalamu.
Umeshaeleweka.
Asante.
Hoja ya kuungwa mkono. Jamani, tunaendesha bunge, hatuendeshi maswala nyumbani. No. Halima ngoja. Halima ngoja. Wewe unahesabu sasa hivi. Ngojeni, mimi nitakuwa fair. Mimi nitakuwa fair. Kitu kimoja ambacho mna tatizo moja, wakati wa kipindi cha bunge, hata wakati waziri anajibu majibu sahihi kabisa, mnakaa mna chati. Anapoanza kukaa mnarudia yale yale tena. Nilivyosema hoja imetolewa, wamesimama watu 7 tu. Ngoja, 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 msitake kunibishia. Halima ameanza kuhesabu watu wakati ndo wameanza kusimama. To be fair nitaruhusu, lakini natoa warning ya mwisho. Mko bungeni, hamko katika kuchati mambo yenu nyumbani. Na nitarekodi watu wote wanatumia simu sasa hivi, maana nawaona. Na sita hapa watu wote. Tunaanza Mheshimiwa Ruth,
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi moja kwa moja naunga mkono issue ambayo ameiraise Mheshimiwa Susan Lyimo kwamba katika utumishi wa umma mtu anayekuwa senior ni mtu ambaye amefanya kazi kwa muda fulani kufuatana na ule muundo wa utumishi, kwa sababu muundo wa utumishi unaainisha ni jinsi gani mtu anatoka, anapoingia entry point, anakuja anakuwa junior, anakuwa senior, anakuwa principal. Kwa hiyo professionalism ni zile qualifications za hiyo kazi anayofanya ndio professionalism inapokuja. Kwa hiyo mimi moja kwa moja namuunga mkono. Kwa hiyo naomba hiyo amendment ifanyike. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mtolea,
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kwa kuniona na mimi ninaunga mkono hoja ya Mheshimiwa Susan Lyimo kwa sababu ni ukweli tunapozungumza professionalism huwezi ukauweka mbali uzoefu, na mara nyingi mambo mengine ya kitaaluma tunafundishwa na wote tuna graduate pamoja, lakini kinachotutofautisha ni uzoefu. Mwenye uzoefu zaidi ukiongeza na ile taaluma yake ndio anakuwa senior zaidi kuliko yule mwenye utaalamu ambaye hana uzoefu. Kwa hiyo ni muhimu hiki kipengele kikaingizwa. Nafikiri ni jambo jepesi tu, serikali hebu wajaribu kukubali ili tuingize, hakuna utata hapa. Nakushukuru mwenyekiti.
Mheshimiwa Mbene,
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi siungi mkono hoja ya Mheshimiwa Susan Lyimo. Mheshimiwa, seniority inaweza ikatokana na qualification za profession. Mtu anaweza kuwa na miaka mingi kwenye kazi, lakini qualification yake ikawa ya chini. Huwezi kumuita senior tu kwa sababu ya miaka mingi ya uzoefu wa kazi. Kwa hiyo mtu anaweza kuingia kazini na qualification ya juu akawa senior. Kwa hiyo mimi naomba ibakie ilivyo.
Mheshimiwa Mbogo,
Mheshimiwa Mwenyekiti, siungi mkono hoja ya dadangu Susan. Kwanza ni mzoefu na ni mwalimu, nashangaa anaweka kwamba uwe professional umefanya kwa miaka 10, kitu ambacho uzoefu hata kwenye bodi zingine ukishafanya mtihani na ukifaulu tu tayari unaitwa ni professional, tena ni graduate professional. Kwa hiyo hii hoja ya serikali ipo sahihi, hoja yake haifai kabisa.
Mheshimiwa Bobali,
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kuniona. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Susan na fact yake ni ndogo tu Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba unaweza ukaqualify kwa sifa za kitaaluma lakini ukakosa experience kwa sababu ndio maana tumeweka madaraja ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri ameyasema kwamba hata hayo madaraja aliyoyasema ya walimu TGTS yanapanda kulingana na experience na miaka ya kufanya kazi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hili mimi sioni serikali kwa nini wanaona ugumu kulikubali.
Asante Mheshimiwa Nagu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa kunipa muda na mimi niseme kwamba mambo mengi ameongea mazuri Susan, lakini kwa hili simuungi mkono kwa sababu muda wa kukaa kazini au ujuzi sio kitu pekee cha kumpa mtu utaalamu au taaluma.
Walisha nini?
Kuna mambo mengi ambayo yanaangaliwa ili kuona kwamba huyu mtu ni professional. Kwa hiyo hakuna sababu ya amendment hii, kilicholetwa na waziri kinatosheleza, na ninaomba tuunge mkono kwa sababu kunaweza kuwa na mtu amekaa miaka 20 lakini ukimwangalia kiprofession yuko weak. Kuna mwingine amekaa miaka 5 au 6 yuko strong kwa commitment yake ya kufanya ile kazi. Kwa hivyo katika profession kuna ujuzi na taaluma na ethics vile vile na maadili. Kuna mambo mengi sana ambayo tunapaswa kuiangalia. Kwa hiyo naomba tuunge mkono mswada ulivyoletwa, na ili baadaye uwe sheria, kuwe na haki katika kulinda na kuendeleza taaluma ya walimu.
Asante Mheshimiwa Mwakajoka.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nafikiri kikubwa tu mwenyekiti, sijui hapa kwa nini tunabishana sana. Sijui kwa nini tunabishana sana. Hata ukijaribu kuangalia Mheshimiwa Mwenyekiti, uzoefu ndio kitu kikubwa zaidi kuliko jambo lolote, kwa sababu hata wafanyakazi wote ambao wanapandishwa madaraja mbalimbali wanajaribu kuangalia hiyo ni sifa kubwa sana. Sasa mimi ninachoshangaa Mheshimiwa Mwenyekiti, sijui kwa nini mnakwepa kwepa. Hili jambo dogo tu. Sio kila jambo tufanyie siasa. Yako mambo mengine ni mambo ya kukubaliana, tunakubaliana jambo linakwenda kwa sababu halibadilishi kitu chochote. Lakini tunachotaka kuzungumza hapa, tunataka kuweka kitu ambacho kitakuwa kinaongoza, kinaonyesha ni namna gani, ni mtu gani anaweza kupandishwa na kuteuliwa. Sasa mimi nashangaa tunabishana hapa, siasa hizi zitatupeleka wapi? Yaani kwa sababu tu ametoa Lucy Moleli basi angetoa huku ungesema sawa.
Asante. Hakuna anayeshangaa. Asante Mheshimiwa Stella.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Wazo kwa mbali la Mheshimiwa Lyimo lipo, lakini mimi naomba nitoe uzoefu kupitia bodi ya wahandisi ambayo mimi ni msajiliwa, ni professional engineer PE 1656. Ni kwamba kwanza hiyo miaka 10 tunayoizungumza ni mingi sana, ni mingi sana. Na mtu anapokuwa amemaliza, kwa mfano amemaliza elimu yake katika ngazi fulani, inawezekana akakaa kazini na akafuatiliwa amefanya nini, na huyo tayari akawa ni anatambuliwa katika ile taaluma. Kwa mfano kwa upande wa engineers ni miaka 3 tu, sasa miaka 10 hiyo inatoka wapi? Kwa hiyo mimi nadhani ni vizuri mambo mengine, kwa sababu hii bodi inahusisha kundi kubwa sana la Watanzania na kuna mambo mengi ya kuendelea kuyafanyia kazi. Kwa hiyo hata kwa kuanzia pengine tunaweza kuchambua kupitia kanuni kuliko kukimbilia kuweka hapa miaka 10. Mimi nashauri Mheshimiwa Lyimo ukubali ikae kama ilivyo ili kufanyike sasa uchambuzi mpana zaidi, na sisi tunafikia miaka 50 baada ya kuiboresha bodi hii kwa muda mrefu. Kila wakati mnavyoanza mnaendelea kuiboresha. Kwa hiyo huo ndio ushauri wangu.
Asante Mheshimiwa Mwakajoka, huko kwako mna makocha wanafundisha mpira miaka 20 hawana vyeti, sababu hawana training. Na sheria sasa hivi lazima uende training ya cheti cha FIFA, hata kama unafundisha kwa kutumia uganga, lakini mpaka uende training ya FIFA. Serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tunachosema ni kwamba sio kwamba hoja ya Mheshimiwa Susan Lyimo haina msingi, isipokuwa je, ni wakati sahihi wa kuileta, kwa sababu analeta neno jipya kwenye definition wakati haitumiki ndani ya mswada. Yani, kwa hiyo kama tunataka tuzungumzie kuhusu kuanza kutengeneza seniority ya walimu, inatakiwa huo mjadala utokee baada ya hapa, na sisi kama serikali tuko tayari baada ya mjadala kufanyika, na ikiwa ni pamoja na kuwashirikisha walimu wenyewe, baadaye ndio twende tukalete kwenye kanuni, au ikiwezekana huko mbele kuja kurekebisha sheria. Kwa nini nasema hivyo? Mheshimiwa Mwenyekiti, tuchukue mfano wa Engineers Registration Board.
Engineers wao wamejiwekea categories mbalimbali kwamba kuna graduate engineer, consulting engineer. Kwa hiyo huko ndani huko wamejiwekea kwenye sheria yao, lakini sasa sisi kwenye sheria hii hatujaweka categories ya walimu. Kwa hiyo ukiweka kwenye definition haionekani kwenye mswada kwa sababu haitumiki. Kwa hiyo tunaomba tulichukue kwa sasa tukaangalie kwenye kanuni baada ya kushirikisha walimu na wadau wengine, ili tusilete mkanganyiko, kwa sababu tayari kwenye utumishi wa umma kuna madaraja ya walimu.